أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Allahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali ambazo ametuneemesha sisi waja wake, na miongoni mwa neema zake kutujalia sisi ni Waislamu. Twamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotuleta ni Waislamu, na asituondoshe duniani ila hali ya kuwa ni Waislamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi ambao tuko hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ukifika wakati wetu wa kuondoka, tusiondoke ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kwa munasaba wa jana kuondokewa na mama ya rafiki yetu Bwana Ali Zuberi ambaye tulimzika jioni, na leo tukiamka habari tulizozipokea ni kuondokewa na mama yetu huyu, mama ya vijana ambao ni marafiki zetu, mama ambaye ameulea mtaa, ameishi na sisi kama watoto wake. Namna mumewe anavyotuangalia kama watoto wake mzee Mwachukuvi, na ndivyo alivyokuwa akituangalia mama kama huyu. Mwenyezi Mungu inshallah amsamehe madhambi yake na aifanye barabara yake hii anayoelekea iwe ni barabara sahali, na ainawirishe kaburi yake, na awape subra watoto wake, mzee wetu Mwenyezi Mungu asijalie kwa kuondoka yeye kutokee fitna, bali iwe kuondoka kwake ndiyo sababu ya familia kushikana na kuwa kitu kimoja zaidi. Na kwa dakika hizi ambazo ndugu zangu tuko nazo kwa munasaba huu, napenda mazungumzo yetu zaidi yahusiane na akhira, kwa sababu ndugu zangu, jana tulizika mtu, tuliswalia mtu, tulimswalia mama yetu msikiti huu huu, na leo tumswalia mama yetu mwingine msikiti huu huu. Tofauti ni masaa tu, huenda kesho nikaswaliwa mimi au ukaswaliwa wewe, kwa sababu sote tunayakini kwamba tutakufa. Twatofautiana wapi, sababu, wakati, lakini hakuna hata mmoja mwenye shaka ya kwamba kuna siku ni lazima atalazwa kama alivyolala mama yetu na abebwe katika shingo kama ambavyo tukitoka hapa tutambeba katika mabega yetu kumpeleka mama yetu kama huyu. Na mazungumzo yetu ndugu zangu yataanza katika roho ya mwanadamu. Roho ya mwanadamu ile ambayo mwanadamu aliviviwa au alitiwa alipofika miezi 4 takriban na siku 10 au miezi 4, kama ilivyokuja katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mtoto akiumbwa ndani ya tumbo la mamake ana 40, ana 40, ana 40. Ikifika ile 40 nyingine ndiyo mtoto huviviwa roho, kisha akawa yuwakuwa mpaka ukafika muda wake wa kutoka, mwanadamu yule akatoka. Roho hii ya mwanadamu ndugu zangu, ambayo hivi sasa mimi ninayo na wewe unayo, ni roho ile ile ambayo tuliviviwa nayo tulipokuwa katika matumbo ya wazazi wetu. Roho hii haibadiliki, wala roho hii haina namna ya kuwa imeondoshwa imekuja nyingine. Haina maana ya kuwa ulipokuwa katika tumbo la mama roho yako ni tofauti na sasa. Roho ni ile ile moja, kinachobadilika ni kiwiliwili cha mwanadamu. Ulipokuwa katika tumbo la mama ulikuwa vile ulivyokuwa, roho ilikuwa ni ile ile. Ulipotoka ukawa ni kama ujiuji, roho ni ile ile. Na mpaka leo tumekuwa tumefika umri huu, roho ni ile ile, na mpaka tutaondoka duniani roho ni ile ile, na mpaka tutafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu roho ni ile ile. Kwa hivyo hii roho ambayo mwanadamu anayo ni kiumbwa ambacho ni abadi, ni kiumbwa ambacho hakimuondoki mwanadamu. Kupitia kwa roho hii mwanadamu ataadhibiwa, kupitia kwa roho hii mwanadamu atastareheshwa. Ama kiwiliwili hichi mwanadamu akitiwa kaburini kitaoza, kitatakalika, kitachanganyika na mchanga, lakini tukisikia yuadhibiwa, yuastareheshwa, ni kwa sababu ile roho ambayo mwanadamu alionayo ndiyo inayopata mambo kama yale. Mauti ndugu zangu ni hakika ambayo haina shaka. Mauti ni ukweli ambao hauna wasiwasi. Yaani mtu aweza akakwambia kitu ikawa ni urongo, lakini masala ya kufa hakuna urongo ndani yake, kwa sababu watu wafa na twawaona wakifa, na twaona kwamba wakienda hawarudi tena. Na ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, likulli da'in dawaun yustatabbu bihi illa sam. Mtume asema kila maradhi yana dawa, tuijue tusijue, kila maradhi ina dawa yake. Mtume asema isipokuwa mauti peke yake ndiyo ambayo kwamba hayana dawa. Siku yakifika, hata ukawa mbele ya madaktari bingwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika wakati atakuchukua. Na ukitaka soma hizi aya na mimi Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Waqi'a, falaula idha balaghatil hulqum Wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin, mpaka mwisho wa sura. Uone kuwa mwanadamu kipindi kile hata tukamwekea madaktari, hata ikawa twamuangalia, hata ikawa twafanya nini, Mwenyezi Mungu asema falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha, lau kama muna uwezo wakati ule roho mutairejesha mumbakishie mtu wenu, lakini kipindi kile hamuna uwezo, sisi ndio ambao tuko karibu na yeye, twaifanye ile kazi yetu. Kwa ndugu zangu, haya ndiyo mauti. Mwenyezi Mungu aliyazungumza katika Suratul Waqi'a mwisho mwisho aliposema wa innahu la haqqul yaqin, mauti ni haki, tena haki ambayo kwamba ina yaqini ndani yake. Hakuna mwanadamu ambaye hawezi kuzungumza kwamba nyumbani kwake hakujaingia kilio. Kila mmoja nyumbani kwao kumeingia kilio cha mmoja katika wanafamilia, ameondoka akaenda akazikwa. Watukufu ndugu zangu, mauti haya ni kheri au ni shari? Mauti ni moja kati ya mambo mawili. Ni kheri ikiwa mtu ameyafanya mazuri, ni shari ikiwa mtu ameyafanya mabaya. Ni kheri kwa sababu anayekufa yuwaondoka katika kuwa jirani na viumbe, yuenda kuwa jirani na aliyewaumba viumbe. Hii ni kheri. Yule mtu aliyefariki, mama yetu leo ametuondokea, na twadhania, tuna imani insha Allah ni mtu mzuri, ni mtu mwema. Furaha alionayo ni kuwa yuwaondoka min jiwari albashar ila jiwari rabbil bashar, yuwaondoka katika kuwa jirani na viumbe, yuenda kuwa jirani na huyu Mola aliyewaumba hawa viumbe, ambaye ni Mola jalla jalaluhu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu aliyabainisha masala haya kuwa mu'min wakati akifa ni kheri kwake. Mtume akasema, idha kana al-abdu fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, mwanadamu akifika wakati yuko katika zile pumzi zake za mwisho, yuwaiacha dunia yuwaielekea akhira. Mtume Muhammad yasema Mwenyezi Mungu huleta malaika, ikiwa yule mja ni mwema, Mwenyezi Mungu huleta malaika wengi. Malaika wale hushuka wameshika pamba na kafani nyeupe. Malaika wale huja wakaketi madda albasar, huketi kando, wakawa muangalia yule mgonjwa namna anavyotapatapa. Mtume asema thumma yati malakul maut, kisha malakul maut Israili hushuka akaichukua roho ya mwanadamu kama yule. Mtume asema tusallu, itatolewa kwa ulaini ile roho kama namna matone ya maji yanavyotona mahali kwa ule ulaini wake, au kwa lugha ya karibu ambayo tutaelewana zaidi, ile roho yatolewa kwa ulaini kama namna unyele unavyotolewa katika ungangano ulivyokandwa, namna unavyovutwa kiulaini, roho hutoka namna hiyo. Ni mtu mwema. Baada ya roho kutolewa tu, Mtume asema wale malaika hawampi nafasi Israeli. Baada ya kutolewa ruhu tu, huja wakaichukua roho ile wakaitia katika kafani, wakaiweka na ile pamba, wakawa wapanda nayo, wenda nayo mbinguni, mpaka wakifika wingu wa kwanza hubisha kukafunguliwa. Kila wingu wakiingia na ile roho, na huku yatoa harufu mzuri, na huku roho ile ina furaha. Malaika kila wingu kuna malaika na wao huisindikiza roho ile mpaka hufika katika wingu wa saba. Mwenyezi Mungu huambia malaika, uktubu abdi hadha fi kitabi illiyin, huyu mja wangu mwenye hii roho muandikeni katika kitabu cha Illiyin. Baada ya kuandika huambia malaika, sasa roho yake mrejesheni kule kule ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Roho ile mwanadamu huregeshewa, lakini imeandikwa katika Illiyin baada ya kuwa imepandishwa Na malaika. Na ikiwa mtu amekufa ni kafiri, hali yake ni kinyume cha haya tuliyozungumza. Malaika watakuja na roho itachukuliwa vile vile kwa hasira na vitisho, na kila wingu malaika watakuwa wakilaani roho ile mpaka ikifika wingu wa saba, Mwenyezi Mungu awaambie, andikeni mja wangu huyu katika sijini, kisha mumregeshee roho yake. Tumemuumba kutokana na mchanga na tutamregesha kutokana na mchanga na tutamtoa tena katika huo huo mchanga. Kwa hivyo ndugu zangu, Muislamu kufa na hasa ikiwa amefanya amali mzuri ni furaha kwake, kwa sababu yuenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie sote tupate kifo kizuri, tukakutane na Mola hali ya kuwa yuko radhi na sisi katika kabri na kwenye mawqifu al-qiyama. Mwanadamu baada ya kutokwa na roho hupitiwa na mambo matano kabla ya kuzikwa na mpaka kuzikwa. Baada ya haya mambo matano kumpitia mwanadamu, atangulia kufufuliwa. Mwanadamu hupitiwa na maisha ya barzakh. Barzakh ni yale ya maisha ya mwanadamu baada ya kukata roho tu mpaka kufufuliwa. Hichi kipindi katika vitabu wanakiita kipindi cha barzakh, na kila mwanadamu ana barzakh yake. Barzakh si kaburini tu kwamba tukimtia mtu mchangani ndio barzakh. Kuanzia kwa mfano leo mama yetu ambaye yuko hapa msikitini tayari ameingia katika maisha ya barzakh. Maisha haya ataendelea nayo mpaka wakati wa kufufuliwa, mpaka ule wakati wa an-nafkhatu thania, itakuwa maisha yake ya barzakh yamekoma. Yule aliyeliwa na samaki, barzakh yake ni kule kule katika matumbo ya samaki. Yule aliyeliwa na kina simba na kina chui, barzakh yake ni kule kule alikoliwa na wanyama. Yule aliyechomeka mpaka akawa jivu, barzakh yake ni kule kule alikochomeka. Yule aliyezama majini hatukumpata tena, barzakh yake ni kule kule ndani ya maji. Kila mmoja ana barzakh yake. Marhala ya kwanza inayompata mtu aliyefariki baada ya roho kutoka ni marhala, Kiarabu wanaita marhalatu dhajaa, kipindi cha kulazwa. Kipindi hichi cha kulazwa hajatiwa kaburini, ni kama hivi leo amelala kuanzia asubuhi. Hichi kipindi chaitwa marhalatu dhajaa, ni marhala ya kuwa sasa amelala. Kipindi hichi cha marhalatu dhajaa ni kipindi ambacho mwanadamu kipindi kile hufunguliwa baadhi ya mambo, akaona mambo ambayo alikuwa hayaoni alipokuwa hai. Kwa mfano, kipindi hichi mwanadamu aliyelala pale yuiona roho yake, alipokuwa hai alikuwa haioni roho. Kipindi hichi mwanadamu amelala pale yuwaona malaika, kipindi ambacho alipokuwa hai haoni malaika. Na ndiyo Mwenyezi Mungu katika Suratu Qaf akatwambia, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid. Mwanadamu ulikuwa umeghafilika, ulikuwa hujishughulishi, umejisahau, lakini siku tu roho ikisha kuondoka, Mwenyezi Mungu asema fakashafna anka ghitaak, ile pazia ambayo ulikuwa unayo huwa tumeiondosha. Fabasaruka alyawma hadid, sasa leo waona vizuri. Ni kipindi ambacho mwanadamu hawezi kuzungumza, lakini Mwenyezi Mungu amemfungulia, yuwaona mambo ambayo leo sisi hatuyaoni mambo kama yale, ila tutakapofika marhala aliyofikia mama yetu. Kwa hivyo hii ni marhala ya kwanza, wameiita ni marhalatu adhajaa, ni marhala ya mtu kulazwa. Na ndiyo marhala haya imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yule maiti pale alipo ni moja kati ya mambo mawili kulingamana na yale anayoyaona. Ima yuwasema qaddimuni qaddimuni, nipelekeni nipelekeni, manake ni kama yuwaona twamchelewesha, Yeye yuwaona mazuri, yuwaona starehe, yuwaona mambo ambayo amewekewa na Mwenyezi Mungu. Sisi twamchelewesha kumpeleka yule maiti, yatuambia qaddimuni qaddimuni. Na katika marhala yale, ikiwa ni mtu muovu na yuwaona mambo ambayo si ya kufurahisha, yuwatuambia la tuqaddimuni, la tuqaddimuni, msinipeleke, msinipeleke. Kwa nini yuwazungumza? Ni kwa sababu amefika marhalatul kashfi, amefika marhala yuwaona mambo ambayo nyinyi mlioko hai hamuyaoni, na marhala yenyewe ni haya marhalatu dhajaa. Baada ya marhalatu dhajaa, mwanadamu hupitiwa na marhala ya pili. Marhala haya hayampitii ila atiwe kaburini. Marhala haya yaitwa marhalatu dhamma, ni marhala ya kubanwa na kaburi. Kila mmoja atabanwa, awe ni mwema awe ni mwovu. Kitu cha kwanza tukishakumtia maiti, tukimweka kwenye ufuko wake, tumemwelekeza kibla, tumwekea ubao, tukishakumfukia mchanga, tumeomba dua, tukiondoka tu, jambo la kwanza ni kama yuwaambiwa karibu katika maisha ya huku. Jambo la kwanza, ile kaburi Mwenyezi Mungu huileta ikambana maiti kama yule. Ikiwa ni muovu humbana mbavu za huku zikapita huku na za huku zikapita huku, na ikiwa ni mwema, ikiwa ni muovu hubanwa mpaka mbavu zikapishana, na ikiwa ni mwema ile kaburi humbana kidogo tu. Yani ndio yamkaribisha hivyo, si kwamba ni mambo ya bure bure, ile kumkaribisha yambana kidogo kisha yamwachie, na hakuna mwenye kupona na hilo. Na ndio siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kumzika Saad ibn Muadh, na Saad ibn Muadh ni sahaba mtukufu, ameishi katika Uislamu miaka 6 tu, lakini siku alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka kwa kuondoka Saad. Mtume wakati yuenda kuzika alionekana yuatembea na vidole, manake hakanyagi vizuri. Alipoulizwa Mtume akasema Mwenyezi Mungu ameteremsha malaika 30,000, kwa hivyo najaribu nipate mahali pa kukanyaga sipaoni, ikawa natembea na vidole. Saad alikuwa ni mtu mrefu na alikuwa ni mzito, ni kibonge kwa lugha ya leo, na sisi twajua kuwa mwanadamu akifa huzidi kuwa mzito. Lakini maswahaba waliobeba jeneza ya Saad wamwambia Mtume, mbona jeneza ya Saad ilikuwa ni nyepesi sana wakati Saad ni mtu mzito mrefu? Mtume akamwambia kwa sababu kuna malaika ndio walioibeba jeneza, nyinyi mlikuwa mmeshika tu, lakini walioibeba jeneza kihakika ni malaika. Lakini Saadi huyu huyu baada ya kuzikwa, Mtume awaambia maswahaba, sasa kaburi imeanza kumbana Saad. Ni mtu mwema, arshi imetetemeka, lakini Mtume akamwambia kaburi imeanza kumbana Saad. Kisha Mtume akamwambia ishamwachia. Mtume akasema imembana kidogo tu ikamwacha. Na lau kama kuna mtu mwema ambaye kaburi ingeacha kumbana, basi ingeacha kumbana Saad. Lakini maadamu huyu ambanwa, kila mmoja wenu ajue akiingia, jambo la kwanza kaburi tambana. Basi Mwenyezi Mungu ajalie ituonje kidogo tu, maadamu hii ndio sunna, mtu akiingia kidogo tu, isitubane mpaka ikatupitisha mbavu kwa madhambi yetu ambayo tuyafanya. Hii ni marhala ya pili ambayo mama yetu tukienda kumzika hivi sasa ndio marhala ya kwanza atakayopambana nayo. Sasa yuko katika marhalatu adhajaa, amelala, marhalatu alkashfi. Lakini tukishakwenda tukimzika baada ya swala, marhala ya kwanza atakayopambana nayo ni marhalatu adhamma, kubanwa na kaburi. Kisha mwanadamu ndani ya kaburi hupitiwa na marhala ya tatu. Marhala ya tatu ni marhalatu sual. Baada ya kubanwa na kaburi, Mwenyezi Mungu ikishakumwachia, Mwenyezi Mungu huwaleta wale malaika wakamuuliza maswali ya msingi ni matatu, mengine twayasoma tu, lakini maswali ya msingi ni matatu: ni man rabbuka, man nabiyuka, Ma dinuka. Haya ndio maswali msingi ama maswali ya matatu ya msingi, maswali ambayo ingawaje leo wayaona ni rahisi, lakini ukishakuingia katika alamul akhira maswali haya si rahisi tena. Ni rahisi kwa ile aya Mwenyezi Mungu aliposema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwa wale walioamini Mwenyezi Mungu huwapa thabati. Akiulizwa man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka, akajibu haraka haraka. Ama yule ambaye hapa alikuwa ni matata, hata kama mambo haya aliyahifadhi kinyume nyume, akenda katika barzakh, katika marhala haya husahau kujibu. Kila akiulizwa, hadithi ya Mtume yasema, akiulizwa husema ha ha kuntu asma'u nnasa yaqulun wa kuntu aqul, nilikuwa nikiwasikia watu tu wasema na mimi nilikuwa nikisema. Wale malaika watakuwa wakimwadhibu. Haya ndio marhala ya tatu, marhalatu sual. Kisha mwanadamu baada ya kuulizwa na hawa malaika hujiwa na marhala nyingine ya nne, marhalatul mu'nis, marhala ya mpumbazi. Na haya ndio marhala khatir wallahi ndugu zangu. Na marhala haya ya mwenye kukupumbaza yategemea na hizi marhala za huku nyuma. Ikiwa ulijibu vizuri maswali, basi na mu'nis atakuwa mwenye kupumbaza atakuwa ni mzuri. Ni marhala gani? Mwenyezi Mungu baada ya kumaliza kwamba huyu ashaulizwa, Mwenyezi Mungu huleta ile amali yako uliyoifanya hapa duniani. Ulikuwa ukisoma Qur'an, ulikuwa ukiswali, ulikuwa ukisaidia mayatima, ulikuwa. Haya ni mambo mema. Hapa duniani ulikuwa ni mzinifu, ulikuwa ni mnywaji pombe, ilikuwa ni msengenyaji, ilikuwa ni mlaji riba, ilikuwa yale maovu, yale mema Mwenyezi Mungu huyatengeza kwa sura ya mwanadamu. Kwa hivyo kule kaburini, marhala haya ambayo yaitwa marhalatu almu'nis, pale unapozikwa ni kama hao kuna watu wawili, mmoja ni wewe, mmoja ni yale matendo yako Mwenyezi Mungu ameyatashakal, yamekuja sura ya mwanadamu. Ikiwa ni matendo mazuri, huwa ni mwanadamu mwenye sura nzuri sana, harufu yake ni mzuri. Akija ataketi hapa kando, utamuuliza man anta, wewe ni nani? Fawajhuka, uso wako, alwajhu alladhi yati bilkhair, ni uso ambao waleta khair. Wewe ni nani? Yule atamwambia ana amaluka salih, mimi ni ile swala yako ya usiku, mimi ni ile Qur'ani uliyokuwa ukisoma, mimi ni ile sadaka yako ukiwasaidia mayatima, mimi. Atamtajia yale mambo mazuri. Mwenyezi Mungu amenileta hapa, mimi kazi yangu ni kukupumbaza wewe mpaka kiyama kisimame. Ikiwa mtu ni muovu, mpumbazi wake ataletwa ni jitu lenye sura mbovu, na hizi zote ni hadithi. Ni jitu lenye sura mbovu, mtu ambaye kwamba yuwatisha, atoa harufu mbaya. Akija akiketi karibu na yule bwana, yule bwana amuulize man anta, wewe ni nani? Uso wako ni uso ambao wazungumza shari tu. Yule amwambie mimi ni ule uzinifu wako, wakati ukizini ukifurahia, sasa ndio mimi hapa ninaletwa. Mimi ni ile riba uliyokuwa ukila ukifurahia, ni mimi hapa. Mimi ilikuwa ndiye kadhaa, ndiye ile pombe uliyokuwa ukinwa, ndiye mimi hapa. Mwenyezi Mungu amenitengeza kwa sura hii, nije hapa, kazi yangu nkukutua tu na kukukera mpaka kiyama kisimame. Haya wanazuoni wameiita ni marhalatu almu'nis, marhala ya kipumbazi. Na kila mmoja wetu marahili haya tunayoyazungumza atapitia. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe salama inshallah, yakitupitia yatupitie kwa hali ya kheri. Kwa sababu fikiria ndugu zangu, ikiwa leo mpaka kiyama kusimama, kwa mfano tuna miaka 1000 imebakia, na uliye naye ndani ya kaburi wa kukupumbaza jisura ni hili ambalo kwamba halieleweki. Wakati hapa duniani umeishi miaka 62, miaka 70, miaka 80, ishi mingi umeishi miaka 100, kule ndani unaenda kuishi miaka 1000 na kiumbe ambacho kwamba hufurahii, lakini ndio kimeletwa, utafanya nini?
Nasalullah salama. Mwanadamu atakuwa na marhala mingine ya kaburini ambayo ndio marhala ya mwisho ndani ya kaburi. Atakuwa na marhalatun nadhar, atakuwa na marhala ya kuangalia. Kuna kipindi baada ya kuletewa kipumbazi, kisha mwanadamu atakuwa na kipindi cha kuangalia, na kipindi hichi cha kuangalia pia chategemea vipindi vilivyotangulia. Ni kipindi gani hichi? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekibainisha katika hadithi. Ni kipindi ambacho mwanadamu baada ya yote Mwenyezi Mungu huambia malaika, ikiwa ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu huambia malaika, mwambieni huyu aangalie upande wa kulia, mwambieni aangalie upande wa kushoto, ikiwa ni mtu mwema. Yule bwana akiangalia upande wa kushoto, Mwenyezi Mungu ule moto atauleta karibu, atakuwa yuwaona ile sehemu ambayo kwamba alikuwa awe kama angelikuwa mtu muovu. Yule bwana amwambie malaika, la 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 la, amwambie ngoje, angalia upande wa kulia. Akiangalia upande wa kulia aone starehe peponi, aiona nyumba yake, yuko ndani ya kaburi, lakini yuiona nyumba yake, aona pale mahali ambapo kwamba yuaenda, awaona mahurul aini, ayaona matunda anavyoning'inia. Malaika wamwambie hivi, lau ungelikuwa umefanya maovu, ilikuwa mahali pako uende kule, lakini kwa sababu umefanya mazuri, basi nafasi yako iko kule ya kungojea. Yule bwana awe yuangalia huku anampumbazi na huku yuangalia tu kule mpaka kiyama, yeye yuangalia ile sehemu yake atakapokwenda kuketi. Allahumma ja'alna minhum. Muovu kwanza ataambiwa angalia upande wa kulia. Akiangalia upande wa kulia aone zile starehe zilizoko, mpaka waambie malaika, nataka niende nikaingie. Wamwambie ngojea taratibu, angalia upande wa kushoto. Akiangalia upande wa kushoto aone sehemu yake ya moto, aone mijinyoka, aone nge, aone sampuli mbalimbali za adhabu. Kisha malaika wamwambie, lau ungelifanya mema ilikuwa uende ile sehemu ile tuliyokuonyesha mwanzo, lakini kwa sababu ulikuwa mkaidi, ulikuwa mshindani, sasa nafasi yako ni ile kule. Yule bwana akiangalia kule aona matatizo, na hapa alipo ana rafiki ambaye kwamba ni matatizo. Hali hiyo atakuwa nayo mpaka kiyama kisimame. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatwambia, yule mu'min akishakuangalia kule peponi, ashaambiwa waenda kule na tayari kuna mpumbazi mzuri kule kule kaburini. Yule mu'min hupiga ukelele, husema rabbi aqimi saa, ewe Mola wangu kiyama kisimamishe leo, tongojea nini? Yule muovu akishakuona ile sehemu yake ya kwenda kuadhibiwa, hupiga ukelele kule kaburini, rabbi la tuqimi saa, ewe Mola wangu kiyama usikisimamishe, kwa sababu yuwajua huko anakokwenda ni afadhali hapa alipo. Hizi ndugu zangu ni marhala tano za kaburini ambazo kila mwanadamu atapambana nazo marahili kama hizi, na hakuna zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu barabara yetu ni moja, twatofautiana tu kutangulia, yule atatangulia, yule atachelewa, lakini sote ni huko huko. Iliyobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu atupe usalama tu. Ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu ayafanye mambo yetu yawe mepesi, yawe ni hafifu. Twende katika safari yetu ndugu zangu. Baada ya marhala haya ya kaburini, mwanadamu safari yake haijakoma. Ataketi kaburini miaka atakayoketi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifika wakati atamwamrisha Israfili avivie parapanda mara ya kwanza. Kati ya parapanda ya kwanza na parapanda ya pili, Mtume alisema ni 40 tu. Hakubainisha ni miaka 40, hakubainisha ni siku 40. Mtume asema ma baina nafkhataini 40, baina ya parapanda ya kwanza na ya pili ni 40 tu. Ajuaye ni 40 gani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Parapanda ya kwanza ni kuondoka duniani kila kilichoko hai, illa man sha Allah, isipokuwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe Amevitaka, vimo katika vitabu katika Hayatul Islam, mwisho mwisho ukisoma takriban vitu vinane hivi Mwenyezi Mungu amevijalia kwa hii parapanda ya kwanza, bado vitakuwa viko hai, lakini kilichobakia chote, kila kiumbwa cha Mwenyezi Mungu, malaika, majini, sote binadamu tutaondoka, wanyama sote, kila mwanadamu na kila kitu kitaondoka kwa parapanda ya kwanza. Parapanda ya pili, kabla ya kuviviwa, Mwenyezi Mungu ataleta mvua nzito. Mwanadamu akitiwa ndani ya kaburi huoza kila kitu isipokuwa ile inayoitwa ajbu dhanab, kile kifupa kilichoko juu ya makalio. Kile ni kifupa kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mwanadamu akioza kile hakiozi. Mtume asema kabla ya kuviviwa parapanda ya pili, Mwenyezi Mungu ataleta mvua nzito. Mvua ile itaingia kila mahali, hata kama nyumba ina mabamba itapasua, itaingia, lazima iguse chini. Hata kama ni msikiti huu umemiminiwa, mvua ile kisha kunyesha itashuka, itaingia, kwa sababu popote ambapo kuna mtu amezikwa lazima mvua ile iingie mpaka chini ikamguse, kisha mwanadamu yule yule kule kule kaburini aanze kukusanywa vile viungo vyake. Ilikuwa ni mchanga ametawanyika, kichwa kikusanywe, mikono ikusanywe, mpaka awe kiumbe kamili amesimama. Baada ya mvua hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamrishe Israfili apige parapanda ya pili, tuliyoko makaburini sote tutoke, hali ya kuwa kila mtu yuwakukuta ule mchanga uliomjaa kichwani kwake. Na wa kwanza atakayetoka ndani ya kaburi ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye wa kwanza. Na Mtume mwenyewe katika hadithi asema, nikisha kutoka mimi nitamuona Musa, Nabii Musa alayhi salam. Asema sasa sijajua yeye atakuwa ametolewa kabla yangu au mimi nimetolewa kabla yake, lakini nafsi ya kutoka nitamtoa kwanza, nitamkuta Nabii Musa alayhi salam. Lakini hadithi zimekuja, Mtume asema au ana awwalu man tanshaqu anhu alqabru, mimi ndiye wa kwanza ambaye kaburi yangu itapasuka nitoke siku hiyo ya parapanda ya pili. Na kila mmoja atatoka kaburini kulingamana na alivyoishi duniani. Kuna watu wakitoka kaburini watatoka huko wasoma Qur'an kwa sababu ndivyo alivyoishi. Kuna watu watatoka huko wasema subhanallah, subhanallah, kwa sababu subhanallah ilikuwa haitoki mdomoni mwake. Kuna watu ambao watatoka waimba nyimbo za taarabu na hizi kina Bongo Flava, kwa sababu ndio nyimbo ambazo kwamba haziwatoki midomoni mwao. Kila mmoja atatoka kaburini kwa ile namna alivyokuwa akiishi, yale mambo uliokuwa ukiyaendekeza hapa duniani, ukitolewa kaburini watolewa na yale yale. Kuna watu watatoka wavuja usaha wa uzinifu, kwa sababu duniani kibuibui hakiwapiti. Mwenyezi Mungu atustiri inshallah. Binadamu akisha kutoka kulingana na hadithi za Mtume Muhammad, watu wameshangaa, hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini. Mwenyezi Mungu atamtuma Israfili. Israfili akishakuja ile sehemu aliyoelekea kuenda, sote tutaelekea huko. Tutaelekea. Mwenyezi Mungu atusifu ndani ya Qur'ani katika sura mbili. Ametusifu katika suratul Waqi'a, katika suratul Qari'a asema kalfarashil mabthuth, tutakuwa ni kama popo ambao kwamba tumetawanywa. Katika suratul Qamar Mwenyezi Mungu asema tutamfuata kama aljaradi almuntashir, kama panzi ambao kwamba wameenea wengi, binadamu, wanyama, kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu. Twamfuata Israfili kule anakokwenda. Tena twatembea, Qur'ani yasema muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Watu watembea huku waangalia chini, kila mmoja ana wasiwasi, hajui leo kutatokea nini. Mtu mpaka kupepesa pia yuona uoga, isiyo kupepesa kwangu ndio sababu ya kuadhibiwa. Watu hofu imewajaa. Israfili atupeleke mpaka kwenye uwanja, ardhi ambayo kwamba Qur'ani yasema la iwaja fiha wala amta, Hakuna mlima, hakuna chochote, ardhi tambarare. Katika ardhi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mahali ambapo kwamba atatuhesabu. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ndio safari ya akhira na ina mengi, na lao si kwamba wakati wetu ni finyu, tungelizungumza hii safari ya akhira baada ya watu kusimama katika uwanja. Tutasimama miaka mingapi? 50,000 sana, miaka 50,000 watu wamesimama tu, jua limeletwa karibu, ardhi si hii tulionayo, ardhi imebadilishwa. Mwenyezi Mungu hajahukumu watu. Mwenyezi Mungu auliza tu, limanil mulku liyawm. Binadamu sote tunauoga. Mwenyezi Mungu atuangalia kisha tuambia lillahi alwahid alqahar. Ajibu mwenyewe mfalme mimi leo. Kidogo Mwenyezi Mungu aulize wale waliokuwa wakijiona wafalme duniani, wakijiona wakubwa duniani wako wapi? Limanil mulku liyawm. Hakuna hata kiumbe kimoja kinachosema ufalme ni wa fulani. Mwenyezi Mungu atangojea, akikosa jawabu atajibu mwenyewe, atasema lillahi alwahid alqahar, ufalme ni wangu. Hii ndio hali ambayo watu watakuwa nayo. Ni hali ambayo Bwana Mtume Muhammad yasema watu wataishi katika dhiki miaka 50,000, mpaka baadhi ya watu watawaambia malaika, basi angalieni Mwenyezi Mungu haja atuhukumu, hata kama motoni twende hivyo hivyo. Yaani watu wamechoka na yale mauqif, mpaka watu wawaambia malaika Mwenyezi Mungu aje atuhukumu, kama tumeandikiwa kwenda motoni basi tuende, lakini hapa tuondoke kulingana na dhiki ambazo tuko nazo. Wafikiria itakuwa ni mauqif ya dhiki kiasi gani, lakini ni mambo ambayo kwamba tutapambana nayo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, safari ya akhira ni safari ndefu, lakini mwanzo wa safari ya akhira ni hapa ambapo mama yetu leo amepafikia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu yeye ampe salama, na sisi Mwenyezi Mungu atupe salama, tusiondoke duniani ila na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake, Mwenyezi Mungu aitie nuru kaburi yake, Mwenyezi Mungu aisahilishe safari yake, Mwenyezi Mungu awape subra familia yake, na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.